Habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret, tunawakaribisha sana kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo mgeni ambaye unaanza kunitembelea hapa, niseme karibu sana. Hapa ni sehemu ambayo tunapata kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia sisi kwenye maisha yetu. Chochote kile ambacho unakiona kwamba hiki kitu ni cha heri, basi nitakuletea hapa. Kama najua kabisa kwamba hiki kitu kina manufaa kwako pamoja na uzao wako, nitakuletea hapa. Tunasema kizuri, share na wenzako. Kama wewe unakuwa mchoyo, kwa kweli utakapopata changamoto kusaidiwa itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo hakikisha kama unafahamu kitu na unaona watu wengi wanahitaji kufahamu hicho kitu, basi jitahidi kushare na wenzako. Tunaishi, tunajifunza. Hakuna mtu ambaye amekamilika anajua kila kitu, hayupo. Kama wewe umekamilika unajua kila kitu, basi ongela. Lakini hapa tunajaribu kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Okay, sasa tuachane na hiyo topic. Nataka kuzungumzia nafaka. Na imani neno nafaka sio geni kwako, kwa wewe Mtanzania, kwa wewe ambaye uko sijui Kenya, Burundi, wapi wapi, hizo sehemu nyingine. Ona hiki sisi tunaita nafaka kwa hapa Tanzania. Sijui kwenu nyinyi huko mnahitaji, ni mchanganyiko wa mbegu mbalimbali. Kuna mahindi, karanga, ni vitu hivyo ambavyo unaviona hapo. Hivi nimeviweka, sio kwamba ndo hivi tu, zipo nafaka nyingi sana ama zipo mbegu nyingi sana. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya, tafuta bakuli lako la udongo ama tafuta chombo chako, viweke hivi vitu, na ukishaviweka hivi vitu, weka sehemu yoyote jikoni. Lakini kabla hujaweka sehemu yoyote jikoni, hakikisha unasema na hizi nafaka. Lakini utakuwa unachota kiasi kidogo kidogo na unakwenda kupeleka sehemu husika, nitaeleza huko mbeleni. Kwanza kabisa, kuna hii ishara ukiona kwenye maisha yako ama kwenye familia yako, inategemeana sasa uko na familia ama huna familia. Kama mfano una familia, labda umeshajenga eneo lako ama tuseme ni nyumba yako unaishi hapo, ukiona hivi vitu ama tu umepanga sehemu na uko na familia yako, labda watoto wako ama uko wewe mwenyewe tu, ukiona hizi ishara, kwa mfano unafuga mifugo, ile mifugo haizaliani, jua kuna tatizo kwenye hilo eneo na wewe mwenyewe una tatizo. Na pia ukiona kwenye familia, yani sehemu yako hiyo ambayo unaishi, unaona mimea inakauka, jua kuna tatizo. Yani huo ni ukame. Kama huo ukame upo katika kila kitu kwenye mji, yani kwenye ardhi, basi inatakiwa uweze kutendea kazi haraka sana, kwa sababu hauwezi kustawisha. Inawezekana kabisa hata uzao ukawa changamoto kwenye hiyo familia yako, na pia kama uzao upo pia inawezekana huo uzao usiwe na baraka, yani ya ustawi kwenye mali ama kwenye kitu chochote, yani kitu chochote kinakuwa sio cha kuongezeka. Hizi nafaka unavyoziona ni mbegu moja tu, utakapoitia katika ardhi, basi itakuletea ustawi mkubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ili kuleta ustawi kwenye familia yako kwa kitu chochote kile, kwanza ukiona inafikia hatua mpaka pesa ya kula kwenye familia yako inakuwa mtihani, ama wewe mwenyewe mpaka pesa ya kula inakuwa ni shida, jikumbuke, tafuta asili yenu, yani tafuta chimbuko lenu kwenu, nenda huko kwa wazee. Kuna mwingine anakuambia mimi sijui babu yangu sijui walishakufa walitangulia mbele za haki. Wapo watu katika lile eneo wanakuwa wanajua mila na tamaduni za hilo eneo. Mwingine anakuambia sasa hivi kumeshakuwa mji, wameshaji, bado wapo wazee ambao wanakuwepo katika hilo eneo, wanajua mila na tamaduni za hilo eneo. Jikumbuke, nenda katika hizo sehemu na nenda kaongee na hao wazee. Yani mtu mzee yoyote wa jamii yoyote ni ndugu yako. Kwa hiyo kama kuna tamaduni fulani, mila fulani zipo hapo, nenda kajaribu kuongea naye na aweze kukuelekeza namna ya kuweza kufanya hizo labda tamaduni, kama ni matambiko, kama ni nini, ili uweze kufurahisha wale wahenga wako, kwa sababu hizi nafaka zote zinaunganishwa na wahenga. Yani hizi nafaka zote unazoziona zinaenda chini ya ardhi, na ardhi ndio ambayo inabeba pia watu wote ambao wametangulia, yani vizazi na vizazi, enzi na enzi, kama hicho kitu ulikuwa ukijui. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukienda huko kuna kitu fulani ambacho unaweza kwenda kufungua. Kama ulikuwa umeshangaika sana sehemu nyingi, yani umetembea tembea sehemu nyingi, umeenda huku na huku na huku, mambo hayafunguki, Jitahidi kufanya kitu kama hicho. Jitahidi kwenda hizo sehemu waweze kukuelekeza njia rahisi ya kuweza kufungua hivyo vitu ambavyo vimefunga kwenye maisha yako, kwa sababu kitendo cha kukosa mpaka chakula, ina maana hiyo tunasema ni kama kuna namna, kuna vifungo fulani ambavyo vinatoka kabisa yani kwenye familia, ndio kitu ambacho namaanisha. Na mara nyingi sana unaweza ukajikuta hata unahangaika sana, unaenda sehemu mbalimbali, umetembea labda vilinge vyote, umeenda sehemu zote za ibada, umeenda kila sehemu, mambo yafunguke, rudi kwenu, rudi kwenu, nenda kazungumze nao, wataweza kukusaidia. Nimejaribu kueleza, lakini sijui kama kuna namna fulani taa imewaka. Siwezi nikaeleza mambo mengi sana kwa sababu mambo mengine hayo tunasema huwa yapo ni nyuma ya pazia. Kwa hiyo nenda tu katafute wazee wa hilo eneo lako waweze kukufungulia, wabariki ardhi. Wakishabariki hiyo ardhi, basi kuna namna fulani yani utambu yani utambu kwamba upo, ni kama vile unakwenda kuitika jina. Ndio maana kuna baadhi ya makabila fulani utaona ikifika mida fulani wanarudi kwao. Sio kwamba wanapenda penda tu, kuna namna fulani ya kuitika jina kwamba nipo. Na unakuta hata ukiwafuatilia utakuta wanasimama kwenye vitu vingi sana. Utaona familia zao zinasimama, utaona uchumi unasimama, utaona hivyo vitu vingi. Watu wengi ambao wanafuata sana haya masuala, utaona mambo yao yako vizuri. Sema hakuna mtu atakwambia siri ya yeye kufanya hivyo, hayupo, kwa sababu tunasema kwamba yani kusimama kwenye maisha kuna kama sheria zake, lakini pia kunakuwa kuna kanuni yake. Kwa hiyo mimi nimekupa moja ya hicho kitu. Sasa turudi tu kwenye point. Huko nilieleza baadhi ya vitu. Sasa kwa wewe ambaye tu hali yako iko vizuri lakini inakuwa na yumba yumba, hakikisha unakuwa na kitu kama hiki. Unaweka kwenye bakuli la udongo ama chungu, nuia unachotaka wewe na utaweka sehemu yoyote kwenye kabati la chakula. Sema kabisa, uzao wangu utabarikiwa, uzao wangu utastawi, kamwe hakutokosekana chakula katika mji wangu, chakula kitajaa, kama ni pesa zitamiminika kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kama ambavyo hizi mbegu utakapopanda mbegu moja tu kwenye ardhi, basi hivi vitu zitamea na zitaleta uzao. Na mimi nakaribisha uzao na baraka ama ustawi kwenye familia yangu. Kwa hiyo utasema hivyo, utaongea hivyo, ukishamaliza utachota kiasi kidogo. Kama kuna sehemu yote unajua kuna ndege wanapenda kutua, unaweza ukaenda ukamwaga hilo eneo, ama ukaenda kuwarushia. Kama labda una kama kuku ama kitu umefuga tu, kama ni jamii ya ndege yote, unaweza ukaenda kuwatupia wakala, ama unaweza ukachukua ukaenda kutupa hata sehemu ya maji kwa wale watu ambao wako karibu kama na bahari, ziwa, unaweza ukatupa. Unaweza ukaenda sehemu kwenye miti iliyotulia tu, sehemu ambayo miti imetulia pia unaweza ukachukua hapo ukaenda kutupia hapo. Kama ile kuzidi kujiunganisha sasa, yani ina maana familia yako unakuwa unaiunganisha pamoja, unakuwa unaunganisha pamoja na ardhi. Kwa hiyo ustawi inasikia kila kitu. Nimeshawafundisha mara nyingi kwamba kila kitu huwa kinasikia. Kwa hiyo yale ambayo umeongea, kumbuka nyumbani umeshaacha zile mbegu zingine, kwa hiyo kule kunakuwa kuna connection. Kwa hiyo kuna baadhi ya kama labda ni viumbe watanufaika pia na hivyo watanufaika. Kwa hiyo kuna kama baraka fulani ambazo utakuwa unapata. Ama kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukanunua kama viroba kadhaa, ukanunua viroba kadhaa vya nafaka, ina maana ukachota kiasi, ukavitenga, ukaviweka mwafu hivyo, ukachukua vile vile, yani ni mkono moja moja tu, chota mkono moja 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 kwenye kila hizo nafaka, chukua hizo nafaka, nenda kapeleke sehemu ya watu wote ambao wanauhitaji, sehemu yote peleka kama msaada. Kuna sadaka, kuna msaada. Kwa hiyo peleka kama msaada. Lengo la kupeleka kama msaada, ina maana hata wewe changamoto itakapotokea, ulimwengu utakumbuka msaada uliotoa. Kwa hiyo kuna namna fulani utakuwa unavuta ule wingi, kuna ustawi kwenye maisha yako ama familia yako. Familia yako itakuwa ni familia ya ustawi. Endelea kufanya hivyo. Na mara nyingi sana huwa tunakusanya kipindi cha mavuno. Kama una uwezo kabisa kwenda sehemu ambazo wanakusanya hizi nafaka, inakuwa vizuri. Lakini kama mazingira ya kuruhusu, basi unaweza ukaenda kununua sehemu yoyote. Unaweza ukaenda tu sokoni ukaenda kuzikusanya ukanunua, ukafanya hiki ambacho naeleza. Kama pesa kwako hazistawi, hazikui, yani ukishika ndo huu imeshaisha, yani nafikia hatua ndo hivyo, hata chakula ni kaa na hizi nafaka ndani. Hautawahi kusikia chakula ni shida kwako, hautawahi kusikia uzao ni wa shida.
Hautawahi kusikia familia yako inakuwa na changamoto ya ustawi kwenye kitu chochote kile. Kuna mtu atauliza kwamba mbona labda mimi hivyo vitu vipo tu lakini sipate, hujaviunganisha kama hivi, lakini pia hujazungumza navyo. Chochote kile unachokiona ukizungumza nacho huwa kina nguvu ndani yake, chochote kile, hata maji, hata mkaa, lakini kama utambui uwepo wake, unafika tu unapiga teke mkaa, ama unachukua tu maji unakunywa kunywa kawaida, na basi na yenyewe anakuchukulia tu kawaida. Kwa hiyo kila kitu kina nguvu, kila kitu kina thamani kubwa. Hapa nilivyosema hizi nafaka, mtu anaweza akasema oh, sasa nafaka nazo ni kitu gani? Si nafaka ndo zitafanya nini? Hizi zina nguvu kuliko unavyodhani, na kwa asilimia kubwa ni chanzo pia cha uhai wetu, kwa sababu tunatumia katika kula, ni uhai. Ukikosa wewe, acha kula tu kama vina maana. Sasa kama vinakufanya uwe hai, hicho kitu ambacho umeomba ni kitu kidogo sana kwake. Kwa hiyo jitahidi sana, na pia kumbuka zimetoka katika tumbo la uzao wetu. Yani hizi zinatoka sehemu ile ambayo wale mababu ndo wamelala hapo na ndo zinatoka hapo. Kwa hiyo unajiunganisha nao, na kitu kingine unakuwa unapata msaada mkubwa. Unakuwa unapata msaada mkubwa. Wao wanafurahia, hivi ni vitu ambavyo wanavipenda, wameshavitumia enzi na enzi. Kwa hiyo unakuwa unaita, kunakuwa kuna ulinzi pia kwenye nyumba yako. Kwa hiyo jitahidi kuwa na nafaka kwenye mji wako, ama jitahidi kuwa na hivi vitu nilivyoelezea hapa kwenye mji wako, kwa wale ambao hamjui neno la nafaka. Kwa hiyo ambaye umevutiwa na hili darasa, ama kuna namna fulani unasema mi grandma, kwa kweli nimebarikiwa na somo lako, nimejifunza, basi usipite bila kuweka like. Unaweza ukaweka like. Kama nimekuacha hujaelewa, utauliza pia hapo chini ya comment kwamba mimi sijaelewa. Na kitu kingine hapa ninaweza nikajazia, unaweza ukata na ile kama mahindi ambayo hayajapukuchuliwa na labda maharage ambayo hayajapukuchuliwa, pia unaweza ukayaweka tu, ukaweka tu ndani, pia hakuna shida yoyote. Unakusanya tu sehemu moja, unatupia humo, unakusanya sehemu moja basi. Wale ambao wameishi na mabibi na mababu wanadhani hiki kitu watakuwa na experience nacho. Utakuta wazee walikuwa wanaweka juu ya paa tu mahindi tu nini, yale hayakuwa mapambo, na hawakukwambia kwa sababu hukuwahi kuuliza. Wewe ulikuwa unaona tu bibi mchafu huyo, babu mchafu, anakaika vipi. Ndio maana hawakuwahi kulala na njaa, na ndio maana uzao ulistawi. Ndio maana ulikuwa unawaona wanakuwa na furaha muda wote, ingawa wanaishi maisha ambayo ni ya kawaida, hawana sijui magari, hawana manini, lakini walikuwa na furaha muda wote. Tembelea hata sehemu za ndani ndani huko ambako yani haya mambo ya kidunia hayajakolea sana, utawaona wao waga wana furaha, lakini wewe ukifika huko una kila kitu, sijui una umeme, sijui una nini, una nini na nini, lakini muda wote sura imechoka, unasema, lakini kule unaona wao wana furaha, wana furaha muda wote, kwa sababu kuna namna fulani wanapata amani kubwa, hawashambuliwi na vitu vingi. Kadri unavyozidi kuyakimbia mambo ya asili, ndivyo ambavyo mambo magumu yanazidi kukukimbilia. Narudia tena, kadri unavyozidi kuikimbia asili yako, ndivyo ambavyo mambo magumu yanazidi kukukimbilia. Kwa hiyo shika hilo sana kichwani. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na kwa elimu.